Kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuliongoza kanisa hili kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Bwana amewapa masikio ya kuisikia sauti ya Roho, na tunaona kanisa likiimarika katika umoja na amani inatawala. Haleluya. Niwashukuru watendaji, kamati tendaji ya ofisi kuu, waangalizi. Bila waangalizi ofisi kuu haiwezi chochote. Haiwezi chochote. Lakini wachungaji wote kwa jumla, kazi yenu ni njema sana. Haleluya. Nami naomba pia niwashukuru wakurugenzi, wanawake, vijana, maombi, kwaya sifa na kuabudu, watoto. Amen. Mkurugenzi wa injili na yule wa fedha ambaye amekwisha simama mahali hapa, kwa kuwa kurugenzi hizi ndizo nguvu ya kanisa letu. Huko kuna watu ambao wanasikia sauti zenu. Amen. Mheshimiwa Askofu Mkuu, ninaomba niseme machache na waumini. Haleluya. Kusudi kubwa la kanisa lolote ama dhehebu lolote ni kumhubiri Yesu, injili iletayo wokovu, na kwa neema yake kuweza kurithi uzima wa milele. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kulisimamia neno la Mungu, kweli ya neno la Mungu. Nami nakupongeza Askofu Mkuu kwa kuwa umeendelea kusimamia kweli ya neno la Mungu katika dunia ya utandawazi ambayo watu wanasikiliza mahubiri mengi na kusoma maandiko mengi yaliyopotofu. Tumeendelea kusimama katika imani kwa mujibu wa neno la Mungu ambayo ni pumzi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Nami naomba tusijidharau. Kwa maana ya imani, tuko katika imani sahihi. Mshangilie Yehova kwa makofi. Wala tusijilinganishe kiimani na madhehebu mengine. Tutabaki vile tunavyoamini na vile tulivyoagana na huyu Yesu. Amen. Kwa maana ya yale tuliyofanikiwa, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na waumini, kwa mwaka huu ninaomba niwapongeze. Niwapongeze waumini wote ambao walitoa fedha zao kwa sadaka zinazotumwa ofisi kuu kwa miezi 10 ya kwanza kuanzia Januari mpaka Oktoba. Tulikusanya shilingi milioni 17 kwa miezi 10. Makofi kwa Yehova. Na kama tunavyofahamu tumekuwa na michango ya harambee. Wangapi wanafahamu kuhusu harambee? Nyosha mkono. Wapo ambao hawajanyosha. Lakini kwa mwaka huu, kwa harambee ya Februari, Juni na Septemba, kanisa lilikusanya milioni 11. Makofi kwa Yehova. Haleluya. Nini tumefanya? Yapo mambo ya kujivunia ambayo tunamrudishia huyu Mungu utukufu. Wakati tuko katika mkutano wa Pasaka kule Kagunga, kuna watu walitoa maoni wakasema tununue nyumba. Napenda kwa taarifa ya kwamba nyumba ile imenunuliwa, ni mali ya kanisa la Pentekoste Motomoto kule Makombe Kagunga. Haleluya. Ni maoni yaliyotoka kwenu. Kwa hivi sasa ofisi ya askofu mkuu wakienda Kagunga, kuna chumba kitatumika kama ofisi, lakini pia wanaweza wakatumia kama sehemu ya kulala na kule kuhangaika hakupo tena. Haleluya. Lakini kwa fedha ambayo mliitoa pia nadhani tunaona jengo hili lilivyobadilika. Amen. Tumeendelea kuiweka katika hali nzuri ofisi ya Baba Askofu Mkuu na Katibu Mkuu. Walioweza kuingia ndani wameona namna ambavyo ofisi imetengenezwa. Amina. Lakini tunahitaji kufanya mambo makubwa zaidi. Na mimi jana niliomba ya kwamba ikiwa una kitu cha maendeleo ungependa kanisa lifanye, andika karatasi, leta kwenye ofisi ya katibu mkuu. Kwa hivi hata ibada hii itakapoisha, endelea kufanya hivyo, na tunahitaji kupanga mwaka ujao tutafanya nini, na yale ambayo ni mema na mazuri mtakayo tushauri, basi kwa niaba ya bodi ya wadhamini nataka ni kuhakikishia ya kwamba yatafanyika. Haleluya. Lakini niseme kitu kimoja, pamoja na mafanikio tuliyoyapata, na kama mnavyofahamu tuna duka la dawa. Wangapi wanafahamu kanisa lina duka la dawa? Nyosha mkono kama unafahamu kanisa lina duka la dawa. Basi nasema tuna duka la nini? La dawa. Tunahitaji kuongeza sehemu ya maabara, kwa sababu ukiongeza maabara watu wakija kupima wakikutwa na maambukizi ya magonjwa basi watanunua dawa. Amen. Tunahitaji kufanya hivyo. Kwa niaba ya bodi ya wadhamini naomba niseme kuna sehemu baadhi yetu hatujasimama katika nafasi zetu, kwa kuwa tulitaka kufanya mambo makubwa zaidi. Ngoja niseme, katika harambee tulikuwa tumepanga milioni 30, lakini tukakusanya milioni 11. Kuna milioni kama 20 ambazo hatukufanyaje? Hatukusanya. Lakini naomba niapongeze matawi haya. Mchungaji wa Boko asimame mahali alipo. Mchungaji wa Mwanga asimame mahali alipo. Mchungaji wa Kibirizi asimame, wa Bitale asimame, wa Kandaga asimame, wa Kazinga asimame, wa Kigogo asimame, wa Jimbi asimame, wa Kimbwela asimame, wa Nguruka mjini asimame, wa Kinazi asimame. Waumini, makofi kwa wachungaji hawa waliosimama. Haleluya. Wachungaji hawa kile walichopangiwa matawi yao yametoa kwa 100%. Nami naomba niwashukuru kwa niaba ya bodi ya wadhamini kwa kumpa mkono makamu askofu mkuu, na nijipige moyoni mwangu namna hii. Haleluya. Ninaomba mketi.